Makamu amemaliza. Leteni maswali.
Hassani Bumbuli.
Kutamba.
Yanga anaibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Mbeya Kwanza. Ushindi wake mnono baada ya muda mrefu kutokupata ushindi wa magoli 4. Leo anapata ushindi huu, mpira mwingi unapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unazungumzaje Yanga hii?
Kwanza niwaambie kwamba leo saa 7 mchana nilipost picha ya Mayele. Nilikuwa na uhakika kwamba anakuja kufunga. Nilikuwa na uhakika kwamba anakuja kufunga kwa sababu mlimsema sema sana, ikawa topic hafungi hafungi. Lakini nikaamini kwamba leo anakuja kufunga na amefunga goli. Ushindi wa magoli 4 kwetu sisi tumeupokea vizuri. Kwanza umeongeza idadi kubwa zaidi ya magoli ambayo ya kufunga kwetu. Umeongeza pia mchezo huu idadi ya clean sheet kwa golikipa wetu. Lakini pia umetusogeza kwenye mbio za ubingwa. Na kama mnaona hali ilivyo ni kwamba yawezekana wale tutakaokuwa nao Mwanza tutavaa nao t-shirt za ubingwa.
Bumbuli, Bumbuli.
Mmekosa maswali?
Ukimaanisha Biashara United.
Yaani nakwambia hivi, inawezekana kabisa.
Maana kuna timu mbili kule.
Inawezekana kabisa tunapokwenda kucheza mchezo wa ligi. Tunaanzia ligi, si tunaenda kwenye ligi kwanza. Inawezekana kabisa tutakapokuwa tunacheza na Biashara, basi nyinyi waandishi tutakaokuwa Mwanza tutavaa wote t-shirt za ubingwa, wale mtakaotaka.
Bumbuli, kwa namna ambavyo Yanga inacheza na tofauti ya alama ya pointi iliyokuwepo, kwa mashabiki wa Yanga ambao wameanza kusherehekea ubingwa, wana nini cha kuambia?
Naam.
Wako sahihi?
Naambia wako sahihi sana kwa sababu lengo la kutoa ubingwa tulilianzia tangu mwanzo wa msimu. Na ukiwa na malengo yako na unayasimamia vizuri, basi unakuwa na usahihi katika kila kitu. Sisi waandishi wa habari tunasema ni accuracy, sio? Tuko focused na wanaoshangilia ubingwa wanaamini kwamba Yanga hawezi sasa hivi kukosa pointi 6 katika michezo minne iliyobakia. Yaani hawezi kuzikosa hizo pointi 6. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, wachochee tu moto kwenye sufuria, maji yachemke, tuoge twende ngomani.
Bumbuli kule Mwanza hamtakuwa peke yenu, mtakuwa na Simba ambao watacheza na Geita, na kule mtaendelea kuweka kambi kama ambavyo taarifa zinasema kwa ajili ya mchezo wenu wa FA. Labda kwenye hiyo sherehe yenu ambao mnavaa t-shirt za ubingwa mngeweza kuwaalika
Tutawalika, nishamtumia message ya Ahmed Ally. Nimemwambia aje, najua hawezi kuja lakini namkaribisha na namuombea mabaya. Sisi kwa namuombea mabaya. Sasa mimi namuombea mabaya zaidi kwa sababu hawajiamini na kati mkao, watapanga panga ovyo ovyo pale kwenye mechi na Geita. Sisi tunataka Geita ashinde ili ashike nafasi ya 3. Ili Geita ashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu wao watakwenda kwa nia ya kusema wanakwenda kucheza na Yanga, waweke kikosi gani si kikosi gani. Maana wakiweka kikosi chao cha kwanza wanahofu watawachosha wachezaji. Na nawaambia kabisa, wakiweka kikosi cha kwanza watafungwa na Geita, wakiweka cha pili watafungwa na Geita. Sisi tutaweka cha kwanza tutashinda, na inayokuja tutaweka kikosi cha pili. Yaani mechi yao ya tarehe 20 tutaweka kikosi cha pili na tutashinda.
kama mtamuingiza Makambo ambaye leo amefunga.
Confidence wanaitolea wapi?
Yoyote yule, yoyote yule. Confidence, na kikosi kizuri mzee, na timu nzuri, na mipango mizuri. Lazima uwe na confidence. Yaani hauongei tu kwa kuropoka ropoka kwamba mara sijui nini mara sijui nini. Unaongea ukiwa na confidence kwa sababu una kila kitu ambacho kinakufanya upate hiyo confidence.
Shukrani sana.
Asante.